Na wanafunzi wetu kiukweli wamepata division 1, 2, 3 na 4 chache, na hii yote inatokana na kuwepo kwa walimu wabobezi ambao ni walimu wazuri, wanasikiliza wanafunzi, wanaelewa ni nini wanakifanya, wanawafundisha wanafunzi kulingana na syllabus. Na kwa majina naitwa Gladness Charles Ndagile, ni mkuu wa shule ya The British Open School ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, Mwenge ITV. Kwanza awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa wanafunzi wa The British School kwa sababu katika matokeo ya kidato cha pili tumeweza kufanya vizuri, tumeweza kufaulisha wanafunzi kwa asilimia 98.5. Ni ufaulu mzuri na umetutia moyo na tumefurahia kwa kuwawezesha watoto wetu kuwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikimaanisha form 3 na form 4 sasa wataweza kuendelea. Na kwa matokeo ambayo si mazuri na kwa isivyo bahati, kuna wanafunzi baadhi ambao hawajaweza kukizi vigezo vya kupita kwa kidato cha pili, ambao hao ni wanafunzi wetu tulikuwa nao na ni wanafunzi ambao walikuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto za kiafya na changamoto za kifamilia, hivyo hawakuweza kukaa darasani kwa muda mrefu kuhudhuria vipindi, ikapelekea wao kutokufanya vizuri katika mitihani yao. Lakini kuna nafasi nyingine na wanaweza wakarudia tena huu mtihani, na amini Mungu atawasaidia na wao wataweza kufanya vizuri.
Nini siri ya mafanikio ya kufanya vizuri kwa wanafunzi wenu?
Okay, tunayafurahia haya matokeo na wanafunzi wetu kiukweli wamepata division 1, 2, 3 na 4 chache, na hii yote inatokana na kuwepo kwa walimu wabobezi ambao ni walimu wazuri, wanasikiliza wanafunzi, wanaelewa ni nini wanakifanya, wanawafundisha wanafunzi kulingana na syllabus. Kwa hiyo hii yote inatokana na kuwepo kwa walimu wabobezi wa masomo yao husika na kuwafundisha wanafunzi kile ambacho wanatakiwa kuwafundisha kulingana na mtaala na syllabus husika ya darasa husika. Hivyo inapelekea wanafunzi kuweza kufanya vizuri. Kingine ni uwepo wa miundombinu bora katika shule yetu ya British. British School tunafundisha kupitia smart board, ambao huu ubao unamwezesha mwalimu kuproject notes, kuproject video, kuproject image, ambao mwanafunzi ataweza kujifunza kwa kuona na kwa kufanya vitendo kabisa. Kwa hiyo kile anachofundisha mwalimu anaweza akampelekea kwenye image au kwenye video, na tunasema mwanafunzi anavyoona ndivyo anavyoweza kuelewa na kutunza kumbukumbu zaidi. Kwa hiyo hicho pia kinapelekea wanafunzi wetu wazidi kufanya vizuri. Na kubwa zaidi ni uwepo wa ibada shuleni kwetu. Wanafunzi wetu wanajengwa katika imani. Kila siku asubuhi kabla hawajaanza vipindi wanaanza kwanza na morning glory ambao wana worship kwanza kabla hawajaanza vipindi, na wakimaliza vipindi basi wanafanya tena ibada, na kila Ijumaa kunakuwa na ibada kulingana na dini husika, nikimaanisha Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo tunakuwa na ibada Ijumaa. Hiyo yote ni kuwajenga wanafunzi katika tabia nzuri, maana tunaamini discipline inaenda kabisa na academic. Wakiwa hawana discipline basi hata kwenye academic hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo wote hao waliofanya vizuri tuliwapokea, actually wengine wakiwa na tabia tofauti, lakini tuliwaweza kuwa manage na kuwafanya wafanye vizuri kama walivyofanya kulingana na uwepo wa vipindi vya dini katika shule yetu.
Na tumeona baada ya matokeo kutoka kuna baadhi ya wanafunzi wamekuwa na utovu wa nidhamu, ambapo wengine wamefutiwa matokeo kutokana na kuandika lugha ya matusi katika mitihani yao mbalimbali. Unadhani ukiwa kama mwalimu pia kama mzazi, shida iko wapi?
Okay, actually naweza kusema wanafunzi ambao huwa wanaandika vitu ambavyo hawajaulizwa au lugha za matusi kwenye mtihani ni wale wanafunzi ambao wameshindwa kwanza kuelewa swali au wameshindwa kuuelewa mtihani. Maana ukiuelewa mtihani ina maana utajibu ulichoulizwa. Kwa hiyo kama hujaelewa basi hauwezi ukajibu ulichoulizwa, utajibu tofauti na ulivyoulizwa. Katika kujibu tofauti ndo tunakuta wengine wanaangukia kuandika matusi kwenye mitihani. Na hii yote ni kufuatana na mtoto kutoelewa alipokuwa akifundishwa, na wengine labda uwezo wake wa kuelewa ni mdogo, naweza kusema. Sasa ukichanganya na tabia yake ambayo si nzuri, kwa sababu kama kitu uelewi it is better ukaacha, usijaze. Sasa kulingana pia na tabia ya mwanafunzi ambayo yuko nayo ndio inapelekea wanajibu vitu ambavyo haviruhusiwi kujibu au hawajaulizwa kwenye mtihani. Kwa hiyo naweza kusema ni tabia ya mwanafunzi na kutoelewa ni nini ameulizwa kwenye mtihani. Hicho ndio kinapelekea mtoto anajibu tofauti na alichoulizwa kwenye mtihani.
Unadhani tabia hii haianzii nyumbani kutokana na malezi?
Okay.
Wanafunzi tunaokutana nao wanakuwa na tabia mbalimbali, na hizi tabia tunaweza kusema zinaanzia nyumbani, pia hata makundilika. Hatuwezi tukaitupia lawama nyumbani peke yake, hapana, hata makundilika ambayo watoto wanakuwa nayo, hayo ndo yanapelekea au yanachochea tabia ya mtoto iwaje. Lakini pia hata malezi ya nyumbani ambayo mtoto anakutana nayo au analelewa. Watoto wengi saizi wamekuwa na lugha chafu, lugha za mitaani, na hii yote ni kutokana na mazingira ambayo mtoto anaishi. Unaweza kukuta mtoto anaishi hapa, piga hatua mbili au ni nyuma ya gereji, na tunajua gereji maneno yao. Sasa hiyo yote mtoto anakuwa anayapata haya maneno, na akikosa sasa mwongozo mzuri kwa mzazi, akaonywa kwamba haya maneno hayaruhusiwi, hivi vitu usivifanye, basi huyu mtoto anazidi kukua navyo. Pia tunaweza nikasema ni swala pia la mtoto kuto kulelewa katika imani. Unajua katika ibada au nikisema katika imani zetu ndiko tunakokuzwa katika maadili mazuri. Saizi watoto wengi hawaogopi wazazi wala walimu, lakini mtoto ukimjenga kwenye ile hofu ya Mungu, kwanza akianza na hofu ya Mungu ndio inapelekea mtoto anakuwa anaogopa hata wazazi, anaheshimu sheria za shule, anaheshimu sheria za nyumbani. Kwa hiyo hii yote ni uwepo wa utovu wa nidhamu, ni kutokana na watoto wanavokuzwa, hawakuzwi katika misingi ya imani. Mzazi anahangaika amkuze mtoto kimwili na kiakili. Kwa hiyo unakuta mzazi, yani ukiangalia wazazi wengi wanahangaika wapeleke watoto shule nzuri, wale vizuri, lakini mtoto anatakiwa akue katika nyanja nne. Kwa hiyo ile nyanja ya ibada au niseme kiroho, mtoto huwa hakuzwi, na hii ndio inapelekea tabia ya mtoto isiwe nzuri.
Ili kupunguza ama kuondoa kabisa, tuone kwamba mwakani tupate wanafunzi ambao inapotangazwa matokeo hakuna kwamba wanafunzi kadhaa wameandika lugha za matusi. Nini ambacho kifanyike kwa serikali kiujumla ama kwa walimu ambao wanawafundisha wanafunzi?
Yes. Okay, cha kwanza tunasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo hili naweza nikasema sio serikali tu au walimu tu, wazazi tunavyowakuza, naweza nikazungumzia kizazi cha karne zijazo, lakini pia hata hawa. Kwa hiyo mzazi unavomkuza mtoto wako, mkuze katika maadili mazuri na malezi bora ambayo mtoto hatojihusisha na tabia ambazo zisizo, na hatimaye kupelekea ndoto yake ya elimu isiendelee, kwa sababu waliojibu matusi sidhani kama wamefaulu, hawajafaulu, ina maana wamekatisha ndoto zao za elimu. Na nikija kwa upande wa serikali pia na walimu ambao tuko na watoto kila siku, kwanza hao watoto wanatusikiliza sisi sana, na na imani wanafunzi wetu hawajaandika matusi darasani. Yes, kwa hiyo hao watoto wanavyotusikiliza, wanasikiliza nini sisi tunasema. Tukae vizuri na watoto, tuwaelekeze ni nini wanatakiwa wafanye wakiwa kwenye mtihani, ni vitu gani wanatakiwa waandike, ni vitu gani hawatakiwi kuandika katika mitihani yao. Pia tuwe friendly nao. Ukiwa karibu na mwanafunzi, hata akiingia kwenye mtihani mmoja ambao umempa wewe, akitoka atakuelezea changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini kuwapo kwa kutoelewana au kutokuwa na urafiki na wanafunzi, hii ndio inapelekea wao wanakuja kutuonyesha matokeo ambao wametuonyesha sasa ya kuandika matusi. Lakini tukiwa karibu nao wataeleza changamoto zao, tutawasaidia. Kwa hiyo wakiingia kwenye mtihani watakutana na kile ambacho wamekisoma na kile ambacho wanatakiwa kukijibu, sio kujibu wasichoulizwa.